Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili. Nayo bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Bana, pia maoni yako ni muhimu, ukiniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukikutana katika uwanja wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mbio za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hapa nazungumzia NBC. Unafahamu ya kwamba mambo yanazidi kuchangamka, waliotarajiwa kwamba watafanya vibaya sasa wameanza kuamka kwenye usingizi mzito ambao walikuwepo, na wale ambao walitarajia kwamba watafanya vizuri wameingia kwenye dimbwi la usingizi mzito na kujikuta wakiweza kusahau majukumu yao, na mwisho wa siku mambo huwa ni tofauti kabisa. Sasa unafahamu ya kwamba ligi kuu kwa siku ya jana iliweza kuendelea, ambapo uliweza kushuhudia michezo kadhaa ikiweza kupigwa, lakini miongoni mwa mchezo mkubwa ambao uliweza kupigwa ilikuwa ni dabi ya Mzizima ikiweza kuwakutanisha. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Azam FC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao walikutana katika mtanange huo mkubwa kabisa ambao uliweza kupigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa bao 3-0 kumlazi, ambapo uliweza kushuhudia Simba wakiondoka na alama tatu na kuweza kutetea nafasi yao ya pili kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa. Sasa unaambiwa kwamba kuanzia msimu uliopita mpaka sasa Simba hakuwahi kushinda dhidi ya Azam FC, ambapo Prince Dube akiwa kikosini. Mara ya mwisho Simba ameshinda mechi mbili dhidi ya Azam tangu Prince Dube aondoke Azam. Katika mechi zote walizoshinda Azam dhidi ya Simba tangu msimu uliopita, Prince Dube alifunga goli. Unaweza kusema Prince Dube kaondoka na magoli yake, kawarudisha utumwani Azam FC katika nchi ya Simba Sports Club iliyotawala kabla ya ujio wake. Ukitizama Azam 2022-23, Azam na Simba 1-1, Dube akitupia. Azam na Simba, Dube akatupia, ilikuwa ni 1-0. Azam anashinda bao 2-1 ya FA, Dube anatupia. Msimu wa 2023-24 Azam 1-1, Dube akatupia. Azam 0 Simba Mapinduzi Cup, Dube hakuwepo. Azam anakula 3 jana, lakini Dube hakuwepo. Sasa nanukuu alichowahi kukisema Prince Dube, alisema kwamba alipoweza kuondoka sasa pale kwenye kikosi chake cha Azam FC, baada ya yale yote ambayo aliweza kutokea, aliweza kufunguka akisema kwamba nahitaji kucheza timu ambayo wachezaji na viongozi wana lengo moja. Viongozi wako Azam, lakini mioyo yao ipo kwenye timu zingine wanazozisapoti. Hizo timu zikishinda wanafurahi. Hili ni tatizo jingine. Unajua, mara nyingine ni ngumu kusema vitu hivi, lakini sasa tuko kwenye hali ngumu, natakiwa kusema sina chaguo. Akaendelea sasa kusema kwamba Siwezi kuwa kwenye timu ambayo wewe unataka kushinda kitu lakini watu ambao wanaongoza wanasapoti timu mnayoshindana nayo. Ndiyo maana nataka mabadiliko, niwe sehemu ambayo watu wanawaongoza mnafikiria kitu kimoja, yani sio mtu anafikiria vitu vingine huku na huku. Huku kauli nyingine iliweza kuzungumzwa na Amri Kiemba. Huyu aliwahi kupita pale Azam FC na sasa ni mchambuzi. Alisema kwamba nilipokuwa nacheza Azam tulikuwa tunajiandaa sana kwenye mechi ya Yanga kuliko ya Simba. Kuna timu nilikuwa nikifunga kutoka Simba. Prince Dube naye aliwahi kuzungumza, kuna timu nilikuwa nikiifunga viongozi wa timu wanakasirika. Hapa anazungumzia Simba. Huku Likaro Momo yeye ni mchambuzi anasema kwamba Azam wanaumia sana wakifungwa na Yanga, wakifungwa na Simba hawaumii. Unaona. Akaja Edo Kumwembe akasema kwamba Azam wanajituma sana wakicheza na Yanga kuliko wakicheza na Simba. Sasa swali likawa linakuja, kwa nini Azam wanafanya yote hayo, lakini likija swala la kucheza dhidi ya Yanga ndio wanakuwa wanakamia mechi. Lakini kwa siku ya jana uliweza kushuhudia Young Azam sio ile Azam ambayo tulitarajia wengi kwa kikosi chao ambavyo kilivyokuwa na majina na upungufu wa kikosi cha Simba, nyota wake takriban zaidi ya watano walikuwa hawapo. Sasa tunamaliza na mwanasheria wa klabu ya Young African. Hapa anazungumzia Bwana Simon Patrick. Yeye ameweza kufunguka kwa hiki ambacho amekiona kwa Azam baada ya game ambayo walicheza na Simba na kufungwa bao 3-0. Wengi hawakutegemea kiwango ambacho alichokionyesha Azam, na tetesi zikaanza kuibuka kwa yale ambayo waliwahi kuzungumza kwamba Azam kuna namna fulani na klabu ya Simba wapo kama mtu na ndugu yake. Yaani inapoelezwa ni kwamba anasema kwamba sio kila mechi inayozikutanisha timu zinazotokea sehemu moja ni dabi. Vigezo vya kuitwa dabi ni lazima timu hizo ziwe na washindani wa jadi. Mbili, timu hizo ziwe zinatokea eneo moja ya kijiografia. Tatu, timu lazima ziwe zimeteka mioyo na hisia za mashabiki wao na lazima ziwe na mashabiki wa kutosha. Haiwezekani mechi uiite dabi alafu timu iliyofungwa wala haiumii na matokeo. Dabi ni moja tu, zilizobaki ni mitanange. Unaona bana. Akamaliza kusema hivyo akisema kwamba hiyo mingine ni mitanange, yani ni michezo ya kawaida tu, lakini watu ndio wanaikuza kuonekana kama ni dabi, lakini sio dabi. Ukweli ni kwamba matokeo ya Azam na Yanga yanafanya kwamba Yanga sasa mbio za ubingwa ziendelee kuwa ndefu kidogo, ambapo Yanga atahitaji kushinda mechi mbili ili aweze kutangaza ubingwa, ambapo kuna mechi ya Mtibwa pamoja na mechi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo zote hizo atapaswa kuweza kushinda. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.